Amani. Uongo kweli? Wangapi wanapenda amani? Ili tufanye siasa panahitaji amani. Ili tulime, tufuge, tufanye shughuli mbalimbali panahitaji amani. Uongo kweli? Tunawaahidi kuanzia sasa na wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi, nchi yetu itaendelea kuwa na amani. Misingi ya amani imeasisiwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunao wajibu wa kuhakikisha Watanzania wanaendelea kuwa na amani. Ni bora tutofautiane kwa mitazamo ya itikadi, lakini hatuna Tanzania nyingine. Tanzania ni hii hii, Manyara ni hii hii, hatuna Tanzania nyingine. Na mimi nataka niwaambie, anayedhani anaweza akahatarisha amani, ukimwangalia usoni wanaotoa maneno haya, ndugu zangu, ukiona panya anarukaruka na kucheza, shimo aliko mbali, si ndio? Mahali ambapo panya anarukaruka shimo aliko, hao wanaotamka maneno hayo, mmoja mke wake yuko Ubelgiji, watoto wako Marekani, mwingine alipita juzi hapa, mke wake yuko Canada, na yeye mwenyewe ana uraia wa Canada. Sisi uraia wetu ni wa Tanzania. Babati ndio kwetu, Manyara ndio kwetu, Tanzania ndio kwetu. Chama cha Mapinduzi kinawaahidi Watanzania mtapiga kura kwa amani na utulivu. Hamna anaweza kuzuia uchaguzi, labda azuie uchaguzi kwenye ukoo wake. Uchaguzi wa ukoo unaweza ukausimamia mwenyewe, sio uchaguzi mkuu. Kwa hiyo hamna, tembeeni kifua mbele. Na taarifa nilizo nazo, niseme nisiseme, wana Manyara, kwa rekodi za uandikishaji mmefanya vizuri sana, mmejiandikisha vizuri. Kwa hiyo tunzeni vitambulisho vyenu, muda utakapofika tunawashawishi mkakipigie kura Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na yeyote atakayepita kuja kutugawa uchochezi, tusimpe nafasi. Umeamua kupumzika, tumekukubalia pumzika. Kule kuna nyoka anaitwa nyoka la mdimu. Yaani nyoka anaweza akakaa kwenye mchungwa, hali machungwa, lakini anamdonoa kila anayekuja kuchuma chungwa. Kwa hiyo hawa Chadema waelewe, vyama 18 vina haki ya watu wao kupiga kura na kuchagua viongozi. Wewe uli hayo machungwa unataka kudonoa kila anayekuja kuchuma chungwa. Tulieni, pumzikeni, tukutane 2030. Na mimi nawatabiria Chadema, kama leo wanapokea ruzuku ya milioni 107 na bado wanapita na bakuli, na watabiria 2030 hawana chama. 2030.
Diwani, haitakuwa na mbunge, haitakuwa na ruzuku. 2030 Chadema itakuwa jukwaa la harakati, sio chama cha siasa. Niwaombe wote wa Tanzania, kwa maendeleo tuliyoyapata, kwa amani tulionao na nchi zinazotuzunguka kuiona Tanzania ni ya mfano, niwaombe wa Tanzania na wana Manyara tusimame na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kila Mtanzania anaitakia mema nchi hii, tusimame na Rais Samia. Tunaye rais mzalendo, tunaye rais ambaye wanapita wanasema nchi yetu ni tajiri, lakini rasilimali hatujaona manufaa yake. Jibu ni rahisi. Haya mafanikio tuliyoyapata, fedha nyingi za maendeleo, ni usimamizi mzuri wa Rais Dr. Samia kuhusu rasilimali zetu, na ndio maana anaingia katika rekodi za rais aliyeleta fedha nyingi za maendeleo. Kwa sababu hiyo rasilimali zetu ziko salama. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Ndugu zangu, niwashukuru sana wana Manyara, wana Babati kwa kutupokea vizuri kwa utulivu wenu. Nataka niseme endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi. Wale waliopita ni wafanyakazi hewa wa chama cha Chadema, kwa sababu hawashiriki uchaguzi, wanazurura. Ukiwauliza wanatafuta nini, hawana lolote zaidi ya uongo. Na mimi nawafananisha na wafanyakazi hewa wa Chadema wanaozurura, wasiokuwa na hoja. CCM ndio chama pekee chenye mwelekeo na mipango ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Asanteni sana.